Dogo. Vipi lakini? Fadhili, babi.
Ya kwako hii basi.
Ya nani tena bwana?
Blaza nilikuwa nakusikia tu.
Kweli?
Kweli nitakuja kuwa na hii kama hii mimi kweli.
Vijimambo vidogo, yaani mambo madogo madogo sana bwana Fadhili, ni kukaza tu.
Da.
Kwa maana tu katika maisha utafanya mambo haya madogo sana. Sasa Fadhili, babi.
Naam.
Okay, mimi mwanangu nenda kaniende leo. Sawa.
Basi niachie tajiri bro.
Bwana, leo mimi siwezi kupata na jelo, na hela kwa bwana.
Poa basi.
Lakini usijali, nitakuja sio muda mrefu.
Poa baza.
Poa mdogo wangu. Poa.
Haya baza.
Haya bwana.
Haya.
Matias.
FM bado upo kaka?
Nipo bwana. Ila nategemea leo kuondoka leo.
Karibu.
Sawa, asante sana. Vipi bwana?
Safi.
Mambo yanaenda lakini?
Ishi, yani ndio maana nimejilaza kwenye hili mwanga. Mambo yatembee kabisa jamaa.
Hayaendi sio?
Kabisa kaka, yani hapa mambo yamekuwa magumu sana hapa mjini.
Lakini nishakwambia kwamba chagua. Lakini kuna jambo ambalo nilishakwambia. Na mimi leo ndo naondoka. Na jambo vipi hujafikiria bado?
FM leo ndo unaondoka kwenda mjini?
Leo ndo naondoka leo.
Au usiniambie.
Nikwambie ukweli kabisa kwamba nimeamua nipite hapa nije nikuulize. Umefanya maamuzi gani mpaka hivi sasa?
FM. Nafsi nyingine niambie kwamba nikubaliane na wewe, lakini wakati mwingine nafsi nyingine inaniambia kwamba nitabebaje mambo haya kwenda kwa waganga wa kienyeji? Mambo mazito haya.
Ya basi usilalamike kwamba maisha magumu sio? Sababu nimekupa mbinu za kupata pesa kama nilivyo mimi sio? Sasa kama unaogopa kwenda kwa waganga na nini? Basi laumu. Lakini leo ndo naondoka rafiki yangu.
FM, maisha mazuri napenda, maisha mazuri napenda. Okay.
Sio mkazi sana leo. Na nilitaka uwafanye maamuzi wewe leo.
Tafadhali nikuombe kwanza, nikuombe. Ombe walau dakika moja tu.
Matias, una jambo gani jipya lakini? Nishakwambia tayari kila kitu kwamba unataka kuwa kama mimi, fanya maamuzi ambayo nimefanya maamuzi mimi, sio? Nini?
Niko tayari kuungana na wewe, maisha yamenipiga, ila niombe niambie kitu kimoja kwamba uliwezaje, uliingiaje kwenye mtandao, nani alikushawishi au kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukajikuta ukiingia katika mtandao hapa?
Matias, simulizi ndefu sana Matias. Ni ugumu wa maisha yangu mimi. Sawa? Hakuna jambo ambalo nilikuwa nikaifanya kwangu likawa ni zuri kwa machoni pa watu. Sio? Nimejaribu kufanya biashara hii kwangu ni mbaya. Nifanya namna hii kwangu ni kwamba hata kupata mwanamke kwangu ni kuwa ni kichekesho, sio? That's why nikaona hicho ndio kitu nipelekea mimi kuingia kwenye sehemu kama hizo. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo mimi naweza kukusimulia Matias. Na ndio kitu ambacho kilifanya mimi nikaingia kwenye mtandao wa namna hii.
Wewe uko ulipelekwa na mtu?
Hakuna alinipeleka, ni shida zangu tu Matias. Kwamba shida ndi zile zikanifanya mimi nifanye maamuzi ambayo pengine sio sahihi, lakini kwa sasa naona kama ni sahihi kwa sababu nina kila kitu katika ulimwengu wa sasa. Ninaweza kufanya jambo lolote kwa wakati naotaka, lakini sio kwa kipindi kile Matias. Kwa hiyo fanya maamuzi kama upo tayari, fanya hivyo. Sawa, ubadilike maisha. Matias, hebu angalia gari langu. Sio? Sio hili nishakwambia, unakumbuka?
Najua uliniambia kwamba yapo mengine mazuri zaidi ya hili, na napenda sana maisha yako.
Ndio.
Okay.
Okay, fanya maamuzi hayo. Kwa hivyo Matias, huwa nakumbuka mengi sana. Hasa nikikumbuka maisha yangu ya nyuma jinsi nilivyoishi.
Bibi, ndio hivyo bibi yangu, maisha magumu tangu marehemu bibi yangu kufariki bibi yangu.
Silvester, vipi unasikitika namna hii?
Naam. Kaka, wewe mwenyewe unatambua ni muda gani tumeshinda na njaa hapa nyumbani. Wewe mwenyewe unatambua, hata unapouliza inakuwa kama kejeli kakangu.
Wadogo zangu, mimi mnajua kabisa jinsi maisha yalivyokuwa magumu.
Lakini najitahidi sana. Siku zote najitahidi ili wadogo zangu tupate chochote, lakini hali si nzuri.
Kaka. Bibi siku ya ngapi hapa hajala? Umeona? Unaposema unahangaika kila siku. Bibi siku ya ngapi kaka hajala? Huyu ni mzee tutampoteza kaka. Eh? Au kosa marehemu mzee tangu amefariki. Lakini sio vizuri kaka, inauma. Tangu marehemu mzee amefariki, umeona kaka? Tunashinda na njaa tu hapa nyumbani, eh? Inatuuma kaka, inauma. Eh? Si tujue mwenzetu tunakotembea huko sijui unakula, sielewi kaka.
Sylvester, maneno yako yananifanya mimi naumia sana. Najitahidi siku zote ili bibi, wewe pamoja na mdogo wangu Kate tusipate tabu.
Nakamkhora mwana dena.
Nadhani riziki yetu bado haijafika,
Bibi, ni kweli unaposema wote tunalia, lakini maisha yanatutesa bibi yangu. Umeona bibi? Kinatutesa bibi. Ndugu zangu, yani bibi, acha tu. Una haki ukasema bibi, umri wako umekwenda bibi. Sisi ni vijana tunahangaika bibi. Tunahangaika. Mwenzetu tu anaenda tu anatembea tuelewe anapata chochote bibi. Umeona? Yaani tunapata shida, inauma bibi. Kaka.
lakini niseme kitu kimoja, nitajitahidi ninavyoweza ili mdogo wangu Kate, nimuone huruma mdogo wangu Kate,
Kaka.
lakini ni riziki tu bado hajagawa Mungu.
Kaka, chozi langu linaishia moyoni kaka. Chozi langu linaishia moyoni kaka. Sio mpaka nimwage machozi kaka. Umenielewa? Sio mpaka nimwage machozi. Umenielewa? Najua.
Dada, habari sasa? Sister, habari sasa?
Nzuri tu.
Ah, dada, nauza maji.
Unauza maji?
Ndio.
Sasa maji yenyewe unajua ni machafu hayo maji. Siku hiyo uliniletea maji hadi wateja wangu sasa wanaanza kunikimbia kwani?
Dada, sasa na maji mazuri dada.
Ah, maji gani mazuri hayo wewe mkaka wewe? Kwanza maji yenyewe bei gani sasa hivi?
500, 500 dada.
500. Eti nitoe 500 yangu kwa sababu ya maji hayo machafu. Labda kwa 200 tu, 200 yenyewe hiyo.
Mimi nisaidie dada, nisaidie kwa 500.
Nitakuwa nimekuonea sana huruma.
Nina mambo mengi ya kufanya.
Siwezi wewe. Siwezi. Yaani kama uitaki hiyo 200 nenda. Siwezi.
Dada, mimi na shida na hela dada. Naomba nisaidie dada. Kila siku nakuwa nakuletea maji hapa.
Unaniletea maji.
Ndio.
Maji ya wateja wangu yani wao wananikimbia kwa sababu ya maji yako.
Dada, leo maji ya bombani dada. Siku ile maji yakatika bombani, naomba nisaidie.
Wewe sister, mbona unahudumii? Nakuja dada yangu. Nenda zako wewe. Nimhudumie mteja wangu hapo na nipotezea tu muda.
Da, pole.
Samahani dada yangu. Samahani.
Nafikiri umenielewa Matesi.
Ya.
Sawa.
Binafsi nimekuelewa, lakini kama kijana unachukua jitihada gani? Sio unalalamika tu maisha magumu afu tumekaa tu hapa mjini.
Najitahidi kwa kila aina ya kazi. Sijawahi kuchagua kazi aina yoyote ile. Lakini kila kazi naifanya kwangu bado ni ngumu Matesi.
Niseme tu jamangu kwamba usife moyo. Vipi?
Utanipa nini? Wewe utanipa nini? Utanilisha nini? Maji unauza shilingi 500 wewe.